Kuna kufungisha ndoa, kufungisha ndoa, si ndio? Kufungisha ndoa humo unakuta kwenye Mababeli humo unakuta kuna watu wanafungisha ndoa. Sasa unaangalia hivi, anayefungisha ndoa, unaposoma katika maandiko kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, unaposoma anayefungisha ndoa nani? Lakini kuna watu wamejiweka katika jukumu kwamba wao wana uwezo kufanya watu wawili kwa mwili huu. Hiyo kazi ndugu, hiyo ni chukizo mbele za nani? Za Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye ana uwezo wa kufungisha ndoa, hayupo. Lakini kwenye Biblia mwanzo mpaka watu wanaoana, watu wanaoa, wanaolewa, watu wamezaliwa, wamenali, lakini aliyewafungisha nani? Tunakuta tu kuna ubwabwa, watu wanakula ubwabwa. Yesu naye alialikwa akaenda, hiyo alikuwa naye alimfungisha.
Ndugu samahani, hii elimu mpya.
Naam. Aha.
Sasa kwa mfano mimi labda nikitaka kuoa inakuwaje kwaje hapo?
Brother amepiga chafi.
Sasa hebu ngoja tunaeli. Warumi 7 mstari wa 4 anasemaje?
Ndimu imekubali.
Ndimu imekubali hao. Warumi au ngoja tusome Mathayo 5, Mathayo 19, Mathayo 19 mstari kwanza 3. Kuelekea pale mbele kidogo.
Mathayo 19 mstari wa 5.
Japokuwa nimesema hivi kwamba kila unachokiona hapa tulichokiandika ni somo ambalo unatakiwa litanuliwe kwenye nuru ya neno la nani? La Mungu, kwamba kufungisha ndoa. Ndoa kwanza ni nini? Anayefungisha nani? Mwanzilishi wake, utaratibu wa kuingia kwenye ndoa hiyo. Biblia iko wazi kwenye pointi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe sio wa kwanza kuoa wala hutakuwa wa mwisho kufanyaje? Kuoa.
Oa.
Wa kwanza kuoa hapa ni nani? Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakina Ibrahimu walioa, Isaka alioa, si ndivyo? Ndio brother.
Lakini hapa nilioa.
Nikaitoa cheti. Sasa hiki cheti ni cha nini?
Sijui.
Akati hivi na mke wangu tumekubaliana tumeridhiana. Sasa hiki cheti cha nini? Serikali watambue.
Yaani usikasirike. Bwana Yesu asifiwe sana. Serikali usiilaumu. Serikali iko pale kutekeleza, kuna jambo ambalo liko pale. Kwa nini serikali inatoa cheti? Ni lazima ikitoe kwa sababu ya anguko. Yaani wewe unapoenda kuchukua cheti serikalini, yaani unataka kumaanisha kwamba kuna siku mtaachana na mke wako. Sasa kama mtaachana, usije ukaisumbua serikali kwa sababu kuna vitu inabidi mgawane na nani? Ili serikali ithibitishe kwamba wewe na wewe ni mmeoana kweli, lazima serikali ikupe cheti. Na hakuna dhehebu linalotoa cheti. Cheti kinatoka wapi?
Serikalini.
Kwa sababu kuna matatizo ya kuachana. Sasa kama mnaachana, serikali inajithibitishaje? Tuko pamoja?
Ndio.
Ndio serikali inasema haya, wewe watu wale unawafungisha, lakini hao watu mnaowafungisha hao hawana Mungu, hao wataachana hawa. Watakuja kutusumbua. Haya, wasije kutusumbua baadaye. Lakini kama unajua kwamba aliyewaunganisha ni Mungu na hamtatengana, haina haja kupata cheti ndugu. Lakini kama umeanguka, chukua cheti. Kama unahisi mmeanguka, kwa kweli chukua cheti, kwa sababu mtasumbuana mbele na serikali haitakusaidia. Serikali itataka cheti chake. Lakini kama mnaona kwamba mtasimama mpaka mwisho, haina haja ya cheti.
Mathayo 19:5.
Aha.
Akasema kwa sababu hiyo.
Akasema
Akasema kwa sababu hiyo.
Anza mstari wa 4 pale. Wa 3.
Basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu, wakamwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Wakamwendea, Ndio. Je, Kila sababu tu, amechelewa kupika, nenda nyumbani ukakufundishe kupika. Ni kwa kila sababu tu. Aha.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo alimuumba mtu mume na mtu mke?
Yesu akarudisha mwanzo kwamba amsomi kwamba Mungu alipoumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke. Aha.
Akasema kwa sababu hiyo,
Akasema na kwa sababu hiyo sasa, kumbe kuna mtu mke na mtu mume aliyewaumba huyu mtu.
mtu Atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe,
Atamwacha baba yake, atamwacha na mama yake, ataambatana na mke wake, hao wawili watakuwa mwili mmoja.
na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Kwani hamsomi hivyo? Aha.
Anasema
Anasema
hata wamekuwa si wawili tena,
yaani hao watu hao si wawili tena, kama unavyowaona kama Daudi hapa na mke wake, si wawili hawa.
bali
Hao watu wawili unaoona hawa,
ni mwili mmoja.
hao watu ni mwili huu mmoja.
Basi
Basi
aliyewaunganisha Mungu
aliyowaunganisha mchungaji,
basi aliyewaunganisha Mungu.
basi aliyowaunganisha padri,
Hapa imeandikwa hivi, basi aliyewaunganisha Mungu
basi aliyewaunganisha shehe, kumbe nani aliyewaunganisha?
aliyewaunganisha Mungu,
Aha,
mwanadamu
mwanadamu.
asiwatenge.
Basi mwanadamu hahusiki kwa habari ya kuunganisha watu wawili kuwa mwili mmoja, mwanadamu hahusiki. Uhusika wetu ni kula ubwabwa tu. Ukishakuwa ubwabwa wewe ndio zako. Isipokuwa namna gani huyu mtu anamwacha baba yake na mama yake, hapo ndipo kuna utaratibu kapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na dunia ilishaondoka kwenye huo utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaposoma kwa mfano Warumi 7 ule mstari wa Warumi 7 ule mstari wa Warumi 7 mstari wa Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 na ngapi pale, wa 15.
Wakorinto wa pili wa kwanza 6
Wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16.
6:16 Wakorinto wa kwanza anasema au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Aha. Hao hamjui ya kuwa aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Maana asema wale wawili. Sasa hapo kahaba amekuwa ameunganisha nani? Ina maana kitendo tu cha kumgusa kahaba tayari umekuwa mwili, na ile tendo aliumba nani?
Mungu.
Isipokuwa wewe kitendo cha kumwacha baba yako na mama yako ukaenda kuungana na kahaba, utaratibu unaotumia sio sahihi. Yaani kama ni kwenye ndoa umeingia, lakini baada ya kupitia mlangoni umepitia wapi? Dirishani.
Au umevunja ukuta
Au unavunja ukuta ndio unaingia. Kwa hiyo sasa hiyo ni fundisho ambayo tutakuja kujifunza kwa mapana, kuangalia ndoa ni kitu gani, mwanzilishi wake, anayefungisha na haya mambo yakoje. Na kwenye ndoa hauhusishi kitu chochote cha habari, sio cheti, sijui cheti huko cha serikalini. Kama una kwamba wewe utaachana na mke wako, basi kile cheti kinalinda tu kwamba siku tutakapoachana mali tunaenda kugawana, serikali ndio itasimamia pale na inataka udhibitisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna zaidi value ya cheti, si hamna zaidi sana isipokuwa ni katika habari ya kuachana, labda na kupata, labda kama ni mfanyakazi wa serikalini basi kupata mafao yake siku atakapokuwa anafuatilia mafao yake. Ni hayo tu. Lakini zaidi hapo cheti hakina maana zaidi nyingine. Akithibitishi kwamba, yani ni udhibitisho tu kwa serikali kwamba huyu ni mtu mme na huyu mtu mke. Serikali iwatambue, na inapofanya masuluhisho basi hiyo una haki zote za kupata haki za sijui nani wako hiyo. Lakini kwa maana ya mbele za Mungu cheti hakina maana wala akithibitishi kwamba huyu ni mtu mme na mtu mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa tutajifunza utaratibu wa kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Sasa huo utaratibu upo, maandiko yako wazi katika kwenye pointi hiyo. Wako watu ambao waliingia kwenye ndoa na kwa kweli wakawa ni mwili mmoja na maisha yakaendelea. Utaratibu upo mzuri ambao dunia imeshauweka kando. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani kwenye pointi ya kumwacha baba yako na nani? Na mama yako ndiko shida.
Na mama yako.
Mfano Samsoni. Samsoni alipoenda Timna akaonana na yule mwanamke. Aliongea naye. Alipomuona hivyo alianza kusema sijui nini na nini.
Alipomuona alirudi wapi? Alirudi nyumbani, si ndivyo?
Ndio.
Alipofika nyumbani akasemaje? Baba na mama, naomba tafadhali, nimemuona binti kule, naomba mnipe ruhusa. Na vijana wa siku hizi ndio wanasema hivyo.
Wapi?
Vijana wa siku hizi yeye ndio mshenga, yeye ndio muoaji, binti ndio mpokeaji mahari. Wanapopokeleana nyuma ya nani pale kwenye mkorosho, mambo yote yani unakuta ametumwa tu kwenda kwenye maji ndio amemaliza. Yani anatumwa maji, maji yanakuja baada ya miaka miwili, maji yenyewe yana macho. Wewe siku mwaka juzi tukutuma maji, unasema lakini ulienda wapi? Tayari ishaenda kapitiliza ndoa kaiacha huko, tayari imeingia kwenye ndoa. Baada ya miaka miwili anarudi na maji ambayo yana miguu na macho. Sasa hiyo ni laana. Umemwachaje baba yako na mama yako wewe? Hivi baba yako na mama yako unamwachaje wewe kwenda kuungana na mtu kuwa mwili mmoja? Sasa hapo dunia ndio imechafuka. Ukisikia machafuko yako hapo. Lakini tutakuja kuangalia namna mtu anapomwacha baba yake na mama yake anaambatana na nani?
Na mke wake
Na mke wake au mume wake kuwa mwili huu Baba mwenyewe anafurahi, dunia inafurahi, ubwabwa unaliwa, watu wakiwa wanafurahi.
mmoja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kinyume na hapo, dunia ilishaharibika. Watu wanakutana kutana tu, baba ajui, mama ajui, laana hiyo. Ndio unakuta watu wanasema kwamba basi hapa kama ni hivyo tupashe viporo. Unakuta mtu mzee ana miaka 50, sasa wanaambiwa wabariki, maana umeishi kwenye laana muda mrefu.
Wakabariki,
Sasa wanakuja kubariki. Kweli mnabariki kwa mmeishi kwenye laana muda wote huo. Na unakuta watu wana watoto na wajukuu wanasema jamani tukafunge ndoa, jamani tufanye tukafunge, jamani tukafunge. Mna wajukuu ndio mnaenda kufunga, mnakumbuka kufunga saa hizi. Yaani jua linaenda kuchwa ndio mnakumbuka kujifunika. Ikiwa maana kwamba nyinyi tayari mmo kwenye ndoa, lakini mlikosea kuingia. Tuko pamoja? Ndio hata Paulo anawakuta alipokuwa anahubiri Injili, Injili ilikuta watu tayari wameshaingia huko. Ikakuta inapowakuta inakuta kuna wengine katika walioingia, mmoja anaamini, mwingine anafanyaje? Ilikuwa inawaambia kwamba mwache mtengane. Inawakuta tayari wameshaingia. Injili inakubali kabisa hiyo tayari imeshaingia. Sasa ikishamaliza kuwakuta, mmoja akaamini, mwingine asiamini, bado Injili inasema kwamba yule aliyeamini, kama yule asiyeamini anakubali kukaa na huyu, Injili inasema hapo, yani hapo shikilia hapo. Tuko pamoja? Kwa hiyo ina maana kwamba watu kuingia kwenye ndoa wanaingia na Injili inawakuta tayari umeshaingia. Ila haisemi kwamba inawafungisha. Ila inatambua kabisa kwamba hichi kitendo ambacho mmeshakiingia tayari nyinyi ni mwili huu mmoja.
Mmoja.
Ila shida mliingia mkiwa katika giza. Tubuni basi. Basi. Maana tayari nyinyi mmeshakuwa watakatifu kwa kumwamini Kristo basi, lakini mmekosea kuingia, ila sasa mmeshaingia, ila sasa angalieni mnapotaka kuenenda. Hayo mambo Paulo alijaribu kuyakuta na akayarekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuja kujifunza jinsi ya kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Ndio brother Fredrick. Sasa wewe kama tayari umeshakuta. Sasa wewe kama umeshakutana na binti ya watu ukasema naye, baba yake na mama yake hawajui, blaza, kama umefanya hivyo, yaani unatakiwa utubu. Kumgusa binti wa mtu, baba yake, mama yake, mama yako, babu yako, baba yako, ndugu zako hawajui, unagusa laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia hata mzee Benja nayoeleza hili, kama una binti ukakuta anaguswa, wewe hujui, kijana mwenyewe kwao hawajui, wakipika ubwabwa unaula mzee. Hiyo ni laana. Brother Fredrick, kama kuna kibinti umemgusa, mwache ndugu. Yaani unaposikia sauti hii, yaani mwache.
Mimi nilikuwa nataka niulize.
Aha, ndugu anataka kuuliza. Mpe ndugu Mike aulize. Maana vijana sasa hivi umeshachafuka. Dunia ni machafuko ndugu.
Bwana ni mwema.
Amina.
Mimi na swali tu.
Sawa.
Kwa mfano mimi nimeamini Injili, si ndio?
Ndio.
Alafu nimekutana na binti huko na yeye bado hajaamini Injili na nikamuoa.
Sawa. Yaani umeamini Injili au umemuoa kabla hujaamini?
Yaani nimemuoa baada ya kuamini sasa.
Baada ya kuamini. Hapo haiwezekani. Yaani ukiamini Injili unaanzaje kumuoa asiyeamini? Hatua ya kwanza.
Sasa si ninampenda?
Yaani wewe ni Mwisraeli, unaanzaje kwenda kwa mtu wa mataifa? Hebu anza hatua hizo, unazianzaje? Yaani hapo unakuja hujaamini Injili. Hapo umemtamani. Yaani hapo hujaamini Injili brother. Kwa sababu mchakato tunakuja kujifunza mchakato wa kuingia kwenye nini? Uone kama itawezekana aliyeamini kwenda kwa mtu asiyefanyaje?
Siamini.
Haiwezekani. Yaani kwa mtu aliyeamini eti akasema nimemuona asiyeamini, ukasema uanze kumchakata. Huu mchakato unauanzaje? Ni vitu ambavyo havifanyi. Yaani unaposema kama katika Torati Mungu alipowaambia Waisraeli kwamba msioane na nao, eh? Yaani sasa kwenye imani ya Yesu brother, kufuru ni yaani pale imekazwa. Yaani wewe kwanza wewe mwenyewe utasikia kabisa kwamba kufungiwa nia na asiyefanyaje, utaona ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Asiamini.
Hata ule mchakato jinsi ya kuanza kuingia kwanza, kwa sababu kwanza usemi naye, yaani kwenye Injili jinsi ilivyo, kijana hauwezi ukasema na binti.
Sasa kwa mfano kuna makundi mengi za wana matengenezo na tunatofautiana mafundisho ama tunatofautiana kile tunachokiamini. Kwa mfano sisi tunaamini hiki na wale wanaamini hivi. Je, ninaruhusiwa? Kwa sababu wote tunaabudu siku moja. Hiyo nayo imekaaje?
Huyu alikuwa na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni kwamba ndugu, kwanza sisi tunacho hapa tulipo sisi sio matengenezo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunahubiri injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio matengenezo, hatuna, yaani si matengenezo, yaani tunachokueleza hiki si kusema tunafanya matengenezo. Ila ahadi ya Yesu kwamba injili itahubiriwa kuwa ushuhuda katika mataifa, si ndio? Hiyo sasa injili ambayo Mungu ametujalia kwamba tuielewe na kuiamini. Yaani hiyo brother hatujaianzisha sisi. Ila ni neema tu ya Mungu. Yaani kama vile tu tumedondokewa tu na neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika Mungu, katika roho unapoona mambo jinsi Mungu alivyokurehemu mpaka unajua ukweli huu wa Mungu jinsi ulivyo. Kwa ukishamaliza kuuelewa huo ukweli jinsi ulivyo, wenyewe tu utakuongoza na utaona kabisa kwamba haya, hizi fikra zangu unazoziwaza, kumbe katika imani ya Yesu hichi kitu nawaza kitu ambacho si chenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu tunaendelea kujifunza, hayo mengine yatajulikana mbele. Ile usikate tamaa kama ulikuwa umeshaanza kuna elimu kuona huko.
Huko bado nilikuwa nauliza.
Ila utapojifunza taratibu utaelewa. Lakini na pia hata kwa wazazi, hata kwa ukiwa unaongea na wazee wako ambao wanatuzidi umri vizuri, ili jambo wanaweza kuliona kweli katika utukufu wake Mungu jinsi ulivyo. Maana anasema ndoa iheshimiwe na watu wote.
Wote.
Sasa kwa mzee, kama una binti yako au una kijana wako, jinsi anavyokuacha wewe kwenda akaungana na mtu mwingine, huko utaratibu hapa katikati hapa ambao unamtukuza Mungu kabisa hapo. Hata na yeye, hata mzee anafurahi na ubwabu unapikwa na mnakula mnaondoka, anawapa ruhusa, kwa sababu lazima pawepo na ruhusa ya baba mama na upande huku, basi mwende kwa amani na furaha. Lakini naam, ndugu Alex naona hapo, mbona vijana wanauliza sana hapo, kuna nini? Naona vijana wazee waulize, lakini vijana haya, ndugu Alex.
Mimi nauliza kwamba ikiwa kwamba hawa
Mbona huku mko muulize huko na usajili? Haya ndugu, endelea.
mimi nauliza kwamba ikiwa kijana
Washa mic.
Ikiwa kijana na binti wote wanaamini, alafu wazazi pande mbili huko hawaamini, inakaaje katika kuoana? Itakuwaje utaratibu katika hiyo swala kwamba wazazi hawaamini pande mbili, lakini hawa wawili wanaamini katika imani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo mzazi hajamzuia binti kuamini, ndivyo ambavyo hawezi kumzuia kuolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa utaratibu wenyewe wataufurahia tu. Yaani hata kama ni binti yao ameamini, ule utaratibu wataufurahia tu jinsi, kwa sababu kijana haendi yeye mwenyewe, si ndivyo? Anakuwepo mtu katikati hapa, kama yule mtumwa wa nani? Wa Ibrahim, si ndivyo? Huyo ndio anapeleka habari, huyo ndio mdomo wa kijana na mdomo wa baba wa kijana. Tuko pamoja? Ndio mbeba habari. Kwa anakwenda kule, anabisha hodi, wanamkaribisha, wakimkaribisha anaeleza ya kueleza na mambo kama hayo, akaribisha mambo yani hivyo mpaka ambapo binti anaenda kupewa nini? Ruhusa kule. Kwa hiyo swala hiyo yani watalifurahia, hakuna anayelichukia hilo neno. Kwa hiyo na wao wanaweza kujikuta kwa utaratibu huo, wanaweza kujikuta na wenyewe wanaamini imani ya binti yao, wakasema hatujawahi kuona utaratibu huu duniani. Yaani binti yetu ametupatia heshima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sio kwamba unakuta baba mkwe yupo kuna jambo moja lile kutokea huko maeneo sehemu fulani huko. Sasa kijana akiwa anakuja ndio amebeba habari, sasa ndio mshenga huyo asiyeeleweka. Mshenga mwenyewe anakuja na nyata nyata kwenye naili, mara kausiku usiku. Sasa binti yeye yuko na ile baba ndo ametoka na ile anataka kwenda angalau kujihifadhi kidogo haja ndogo. Kijana baba kuja baba. Kijana huyu akaenda kujificha sehemu, akatulia pale, ametulia, anamkimbia baba mke ambaye hajuani, ameenda kuchumbia usiku. Sasa bahati mbaya pale alipoenda kujificha pale kwenye kagiza, ndipo hapo hapo baba mkwe anaenda kujihifadhi haja ndogo. Kilichotokea ndugu, alivumilia kuoga. Yaani alivumilia na anadondosha. Sasa unakuta nenda tumia utaratibu. Tumia utaratibu, lakini sasa ukienda vibaya vibaya utajikuta na matatizo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ni nzuri, lakini jinsi ya kuingia ndoa ni nzuri, ila dunia, machafuko yaliyoingia humu yamesababisha ndoa yenyewe imekuwa ni matatizo. Kwa vijana, ndugu na ndugu Jackson pale nauliza. Leo ndugu mpe ndugu Jackie.
Sauti ni fupi, naomba hii.
Aha.
Ngoja kwa sababu kuna waandishi wa habari hapa wanahitaji sauti.
Kwa Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na swali moja. Mfano labda unakuta ni mwanamke labda kabla wakati hajaamini imekuwa labda na wanaume watano, lakini ikatokea baadaye akaja kutubu na kuamini, akakutana labda na kijana fulani anataka labda amchumbie. Je, hapo imekaaje?
Hii mada imekuwa na changamoto.
Tuitafutie muda.
Hii nafikiri tutaitafutia muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo inakuwa sawa sana Yesu alikutana na yule mama pale kwenye kisima pale. Anasema umekuwa na waume wangapi? Watano, na uliye naye. Si? Hivi akiamini anakuwa na nani? Anakuwa na nani? Maana huyu anapoamini anatakiwa kwanza atubu. Anapotubu, kitendo cha kuwa na waume watano ambao si wa kwake na huyu aliye naye si wa kwake, anapomaliza kuamini anakuwa kabinti ka Yesu. Kwa hiyo kijana akijitokeza hamna kizuizi, kwa sababu ametembea kwenye giza, lakini anapokuja kwenye nuru ikamulika, akaona kwamba kumbe hata huyu mwanamume si wa kwangu, akaachana naye, basi akisafishwa na katika Kristo, huyo ni binti wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi vijana, haya maswali tutakuja kuulizana baadaye sana, kwa sababu wazee hapa waulizi, hapa wazee wanaweza kuuliza kwamba sasa jamani, injili imenikuta tayari, Alafu mahali sijatoa. Sasa au sijafunga ndoa. Naambia sio kama hujafunga, wewe tayari. Yaani wewe umeshaka, yani hapo ni gundi imeshashika. Gundi imeshashika, isipokuwa labda kama ulikuwa haujajulikana kule mliibana tu. Sasa injili inakuja kukuonyesha kwa tayari umeingia. Sasa fanya mchakato, rudi mpaka wapi? Nyumbani. Yaani unapoenda kurudi unajua unaweza kuanza upya. Yaani utaratibu uliokuwa unatakiwa uanze ili kuwa naye ndio unaanza kule. Utaenda hata na mtoto, utafika pale watajifanya wakujui kwanza. Si ndivyo inavyokuwa? Ukifika pale unakuza wewe ndio nani? Oh, mimi. Kumbe hapa injili ipo imeshamshika hapo na yaani pisto ya injili iko hapa, sema sema yote. Maana hukumu zinakuja. Maana injili unapoisikia kama uliingia pasipokuwa na ruhusa, yaani utaitafuta. Maana Yesu anapokuja akakuta hujaleta, hujafanya amani hapo, utamuona Bwana. Kwa injili ipo na pisto yake na kusindikiza pale. Nenda useme kwamba kwa kweli nilifanya vibaya, nimekaa na binti yenu bila kuwa na ruhusa ya huko, kwa kweli ninaomba mnisamehe. Anasema aha. Sasa hapo umeweza kuwa umetanguliza mzee, umeenda na mzee wakakuombea msamaha. Sasa ukishaenda pale wanakupiga faini, unajua. Okay, sasa kwanza kabla ya mambo mengine yote tujaongea. Kwanza mimi ninachohitaji kwanza mbuzi. Yaani nahitaji kwanza mbuzi. Kwanza niume, alafu nijisikie vizuri kwanza ndio. Yaani ndio nijisikie. Itabidi ulete mbuzi kweli ndugu, uweke pale watu wale waalike wazee, jamani njooni bwana, kuna mtu amekuja basi hatumjui, lakini wanajifanya hawakujui. Na kweli wanakuwa hawakujui kwa sababu hawakujui kweli. Wanakula mbuzi, wanasema Wakishamaliza wanasema tueleze wewe nani? Jamani, oi iko hivi na hivi, sawa. Sasa yani utaanza utaratibu ule ule ambao utakiwa uanze. Ndio watakwambia sasa, mtaandika barua si na nini, muandikishane, utatakiwa ulete vya kuleta ndio uvilete na nini. Baadaye watasema sasa, kwa kweli tumekutambua la rasmi kwenye familia yetu, lakini kwa kweli ulitutendea vibaya. Si ndio hivyo ndugu? Kwa hiyo mkikamilisha hayo, ukakamilisha yote, basi unakuwa na amani. Maana anasema fanyeni bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakayemuona Bwana isipokuwa nao.
Lakini wazee nao huko sasa hivi wamegeuza kwa biashara. Yaani mahari inakuwa nyingi sana.
Sasa fanyaje? Unataka kizuri, lazima uzoeke. Wewe kata pua uge wa jinsi, ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwenye imani hamna hayo mambo. Kwenye imani ni zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye imani ya Yesu unapeleka zawadi kwa wazazi.
Sasa wachache wanaotambua hiyo.
Hiyo mpaka kwenye imani. Lakini wapo wazee wenye busara, wanaelewa ndoa ni nini, wanaruhusu binti zao, si kwa gharama kubwa, ila wanafurahia kuona binti yake amepata mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kufungisha ndoa hilo ndugu ni chukizo kubwa sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hao watu wanakuwa wameketi kwenye nafasi ya nani? Ya Mungu. Sasa kuna vitu vinaitwa, kuna viapo. Kuna viapo. Maandiko yanasema msiape kwa kiapo chochote. Sasa unapoona katika madhehebu kwenye Babeli humo viapo ndio vimefanyaje? Vimejaa. Hivyo viapo ndugu, ukifundishwa kiapo tafsiri yake ni nini? Yesu anasema kwamba mmesikia zamani maneno usizuri, yani usiape kwa uongo, bali umtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi ninawaambia msiape kabisa kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa hivi. Na Yakobo anakaza anasema kwamba ndugu zangu msiape kwa kiapo kinginecho chochote.
Chochote.
Yaani imani kwenye swala la kiapo imekaza kabisa. Na ukiingia kwa ndani, kwa nini Mungu amekaza kabisa? Kwa sababu kwanza Mungu ni mkamilifu katika njia zake. Na ukiapa katika ukamilifu wa jina lake lilivyo, na wewe sasa hujakamilika katika ukamilifu huo, na unapaswa utimize katika ukamilifu huo. Achilia mbali katika Torati vile ambavyo ulikuwa unavisogeza vilikuwa ni vitakatifu na vilikuwa kabisa vinakamilisha. Tuko pamoja? Na ndio maana walipokuwa na hapa vile vitu vilikuwa wanapomaliza kuvitoa vile vilikuwa havina shida mbele za Mungu walipokuwa wanatimiza. Lakini katika imani Hakuna jambo lolote ambalo kwanza, hakuna tendo lolote ambalo Mungu anaweza kulikubali mbele zake. Na sasa kwa sababu tunakubaliwa kwa njia ya imani katika Kristo, hatupaswi kuapa kwa kitu chochote, kwa sababu hatutatimiza katika utimilifu na katika ukamilifu wa Mungu. Kwa ukiapa kwa ile jina utatia unajisi. Kwa hiyo jiepushe na laana hiyo, usiape kwa hilo jina, kwa sababu yeye ni mkamilifu na utaweza kukamilisha katika ukamilifu alionao. Sasa utakuwa lazima.